Masjid Sunna TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salli allahumma wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واكتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru na kumwomba tusaidie na kumwomba tusamehe na kumwomba tuongoze, hakika yule yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza na kumuongoa, basi hapana yote yule ambaye ataweza kumpotoa, na yeyote yule ambaye atakayepotoka basi hapana yote ambaye ataweza kumuongoza isipokuwa Allah. Na kushuhudia kwamba Allah hana mshirika, na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake, ni kipenzi chake, ni mtume wake, bali ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe rehma na amani yeye na familia yake na masahaba zake na vipenzi vyake na wale wote ambao watafuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika hao. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni kama nilivyohusia nafsi yangu kuwa na takwa. Na nimezisoma aya tatu ambazo aya hizo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizisoma katika khutba zake za Ijumaa na khutba zake nyingi, kama si zote basi ni nyingi, aya ambazo zote zinasisitiza umuhimu wa kuwa na takwa, aya ambazo tulisema na tunasema na tunaendelea kusema na kusisitiza na kunasihi kwamba kila mmoja wetu anatakiwa azijue, azihifadhi, azijue maana yake na azifanyie kazi. Ndio tafsiri moja katika aya hizo inasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana kuyafanya yale ambayo amekuamrisheni na kujitahidi kwa uwezo wenu wote kuepukana na yale ambayo amekataza kwa siri na kwa dhahiri. Alafu waqulu qawlan sadida, na semeni maneno yalikuwa sawa, kwa maana yalikuwa yanakwenda sambamba na miongozo na amri za Qur'ani na vile vile mafundisho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na sheria za Kiislamu kwa ujumla. Waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Kufanya hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atazitengeneza amali zenu, kwa maana amali zenu zitakuwa ziko salih, amali ambazo zina ikhlas, amali ambazo zinakubalika mbele Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa sababu sio shani mtu kufanya amali, kusali au kufunga au kutoa zaka. Suala liko ni amal salih. Je, ina vigezo mbele Allah amali yake inakubalika? Anaposali sala yake ina vigezo kamili, kwa maana anajua nguzo zote, anajua faradhi, anajua sunna, anajua anabatilisha, vile vile kwenye kufunga, vile vile kwenye zaka, au anazifanya tu? Ikiwa anazifanya tu kama anafanya watu wengine, basi hayo amali salih, hayo amali njema ambayo inakubalika mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Amali njema inakubalika inakwenda ala hasbi sunnati nabii sallallahu alaihi wasallam wal ikhlas, inatakiwa yende kutokana na mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alofundisha namna kusali na kufunga na kutoa zaka na kila kitu, halafu ile ikhlas hiyo anafanya kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Sasa ikiwa utakuwa una takwa, vile vile utakuwa unajaribu mdomo wako kusema neno ambalo ni sambamba na Qur'ani na maagizo ya Mtume sallallahu na mafundisho yake, na ikawa na ikhlas, basi itakuwa amal salih. Yuslih lakum a'malakum, atajalia amali zenu ziwe salih, ziwe njema. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni dhambi zenu. Wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na yule ambaye atamtii Allah na mtume wake, huyo ndiyo alokuwa amefanikiwa mafanikio makubwa kabisa ambayo kuingia peponi. Hapana mafanikio makubwa zaidi kuliko ni mtu kuingia peponi. Hapa duniani kila mtu ajue anapoishi lengo lake kuu ni nini. Lengo lake kuu ni kuwa na pesa nyingi na wake wazuri na watoto wengi na majumba mengi. Au haya si malengo makuu? Kuna watu wengi malengo makuu yao ni haya. Watu wengi sana malengo yao makuu wanapoishi hapa, asubuhi, mchana, usiku, wana fight, wana struggle, wanapambana kisawasawa ili katika account zao awe na pesa nyingi, awe na magari mazuri, awe na wake wazuri, wengi wao. Lakini mu'min khalisun, mu'min alikuwa mkweli kabisa, lengo lake kuu ni pepo. Haya yanakuwa ni malengo madogo. The main objective, ile lengo kuu lile linakuwa ni pepo. Yalobakia yanapokuwa sio primary, secondary, yanakuwa malengo madogo sana. Akipata sawa, hajapata sawa, anajua baada ya muda mfupi atakufa, lakini lengo lake kuu ni kuingia peponi na kuepushwa na moto. Kama Allah subhanahu wa ta'ala sema, waman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Waman zuhziha 'anil nari, yule ambaye ataepushwa na moto, wa udkhila aljanna, halafu akatiwa peponi, faqad faz, huyo ndiye aliyofanikiwa, yani akaingizwa peponi. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, haijakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Tunasema kila siku na tunakumbushana kila siku. Muulize mtu yoyote yule ambaye ashasettle. Sio sisi wengi ambao hawajasettle vizuri, ashasettle na kila kitu, ana kila kitu. Muulize saa ngapi anaenjoy na kufurahi na kustarehe na mali zake na watoto wake na wake zake. Muda mdogo. Vipi anavyoenjoy? Muda mdogo sana. Hayatul ghurur, mataul ghurur, ni maisha yenye kudanganya. Kwa hiyo mtu akiwa ni tajiri, akiwa mtu wa kati, akiwa maskini, apambane kupambana, lakini abaki mbele macho yake na ndani akili yake kwamba lengo langu kuu nikitoka hapa niingie peponi, iwe itakavyokuwa. Kwa maana hiyo ajitahidi kwa uwezo wake wote Kujua yepi ya kufanya ayafanye na yepi alokatazwa basi jiepushe nayo, na yale ambayo anayafanya ayafanye kisawasawa, ayafanye inavyotakiwa, ayafanye kwa kuyasoma na kutafutia. Nasikitika sana kusema kwamba sisi wenyewe na watoto wetu na wajukuu zetu na baadhi ya baba zetu, wengi wetu hawashughuliki. Hawashughuliki, kila mmoja mtoto wake awe engineer, awe officer, administration officer, awe dentist, awe doctor. Sio haramu, sio haramu, muhimu sana, muhimu sana kuwa na watu kama hao katika society, lakini muhimu zaidi kwa ibada zake za masaa 24 alizofanya zende kisawasawa. Katika dini kuna muamala na kuna alibadat. Kuna ibadat kama hizi, kusali, kufunga, kutoa zaka, kwenda hija. Halafu kuna muamala. Muamala namna unavyokaa na mke wako, watoto wako, majirani zako, marafiki zako, unavyoongea, unavyofanya biashara, unavyofanya kazi. Hii ni muamala. Haya yote mawili yanatakiwa yawe mazuri katika Uislamu, isiwe moja zuri moja baya. Yote mawili mazuri kwamba yanakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yawe mazuri. Na zaidi zaidi, baada ya kuwa ibada zako ziko sawa, imekuja kwenye athar kwamba dini ni muamala, dini ni muamala wako. Kusali ni dakika 5 10, kufunga ni mwezi mmoja katika Ramadhani, kutoa zaka ni 2.5% ya surplus yako, kwa maana pesa zilizozidi baada ya matumizi yako yote. Kwenda hija ni mara moja kwa umri wako, lakini muamala ni masaa 24. Vipi uko vizuri na ndugu zako na mama yako na wake zako na wenye wake na wenye ume wenye waume zako nao vizuri. Watu, haya ndio muhimu, na kila mtu ajue kwamba yote haya yanachujwa kwenye thawabu zako, mizani zako, na unaacha kila kitu, kitabaki amalu salih. Katika hadithi sahih ambayo imo katika Muslim Imam Ahmad, hadithi ambayo Imamuna Muhammad Nasiruddin Albani amesahihisha vile vile, maneno ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, Ubada bin Samit alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, anasema adhminu li sittatin min anfusikum adhminu lakum janna. Anasema Mtume, nihakikishieni mambo sita muyafanye, mkifanya mambo sita haya na kuhakikishieni pepo. Tutoka kwenye ibada baada kwa nzuri, sasa Mtume sallam anatupeleka kwenye muamala. Muamala huu anataja baadhi ya mambo sita, anasema haya ikiwa mtaweza kuyafanya ipasavyo, basi Mtume anasema nakuhakikishieni na kugarantieni mtaingia peponi baada ya kuwa ibada zenu nzuri. Anasema usduqu idha hadathtum, semeni kwa kweli, kwa kweli, mkweli wa kweli mnapoongea, mnapozungumza, kweli wa kweli. Moja katika tatizo kubwa sana tulokuwa nalo katika jamii zetu, uongo umekithiri kupita kiasi. Wa aktharu ma yudkhilu an-nasu an-nara al-famu wal-farj, mambo mengi ambayo watu yatawatia motoni japokuwa wanasali wanafunga, ni ndimi zao, midomo yao na tupu zao. Aidha watakuwa wanasema uongo, au watakuwa jeuri, au watakuwa mafidhuli, au watakuwa wanatukana. Almu'min, Mtume sallallahu katika hadithi nyingine sahihi anasema la yakunu mu'min, hawi mu'min la'an wala fahishu albadhi au kama qala. Mtu mu'min hawi mwenye kulaani. Mtoto kafanya kitu kidogo, Mungu amjalie hichi, Mungu ajalie hili. Mkewe kakosea, Mungu akujalie hili. Hawi mu'min, sio mu'min kweli kweli.
Wala fahishu albaghi, wala mwenye maasi na mwenye maneno machafu hawi mu'min. Huyu sio mu'min kweli kweli. Imani yake ina matatizo mengi sana. Ikiwa yeye anashindwa kucontrol mdomo, hata kama anasali usiku, anasali mchana, anakwenda hija kila mara, lakini hawezi kucontrol mdomo wake. Katika sura Al-Furqan Allah subhanahu wa ta'ala anawataja waja wake wema warrahman, anasema wa ibadur rahman, hajasema ibadullah, akasema ibadur rahman. Ibadur rahman, kwamba waja wa Allah awaturehemu hapa duniani na matatizo waliokuwa nayo, na kesho akhira kuwaepusha na moto na kuwatia peponi. Wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salam. Wanakwenda katika ardhi hii kwa staha, hawajioni, hawajivuni kwa sababu ya pesa zao au cheo chao au mali zao au nguvu zao, wanamheshimu kila mtu. Wa idha khatabahum jahiluna qalu salama, wanapoongea na watu wajinga, unakwenda njiani mtu akutukana bure bure, kwa sababu labda umemkosea kwa kukosea kugonga, au nyumbani ya nyumba au popote, anaanza mtu kutukana, we qalu salama, unajikontroli mdomo wako, unatafuta maneno ya amani ili uingie katika waja wa Rahman, ili uingie katika pepo. Ima hujibu au tabi nimekusikia ayo wallah. Na hapa inataka kitu inaitwa alqadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Watuweza watu kucontrol tempa zao, hamaki zao, hasira zao. Wanasema alghadab min aljunun, hasira ni moja katika aina ya wazimu, kwa sababu mnapokasirika anaweza kusema chochote, kufanya chochote. Kwa hiyo ajijue mtu anapokasirika, anakuwa akili zake hazifanyi kazi, anatakiwa ajicontrol. Na katika hadithi nyingine anasema man masaka ghadabahu, yule ambaye ataweza kucontrol hasira zake, masaka Allahu adhabahu, Allah ataizuia adhabu yake, hatomwadhibu mtu yoyote yule atojifunza na akajitahidi hasira zake akawa anazicontrol, aidha hamjibu mtu au anamuondokea au anatoka, akaweza kufanya hivi, Allah anasema atazuia kutokumtia adhabu, iwe hapa duniani au kesho akhera, zote mbili. Sasa tatizo liko hapa kwamba watu wengi midomo yao wanashindwa control. Usduhu, usduhu idha hadathu, jitahidini sana kuongea ukweli. Wa iyyakum wakadhib, katika hadithi nyingine, wa iyyakum wakadhib fa innal kadhiba yahdi ila fujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Jiepusheni sana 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 kusema uongo, hata kitu kama umekosea wewe, hata kitu ambacho wewe si haki yako na utaingia katika tatizo, usiseme uongo, kwa sababu uongo yahdi ila al-fujur, inampelekea mtu kufanya maasi, wal fujur yahdi ila an-nar, na maasi yanampelekea mtu kuingia katika moto. Ya pili, Mtume sallam anasema wa aufu idha wa'adtum, hakikisheni mnatimiza ahadi. Tatizo nyingine vile vile hapa tunalo, wengi wa watu wanatoa ahadi hawazitimizi, wanakwambia insha Allah, wanatumia mashiatillah fil kadhibi, wanatumia insha Allah, Allah akitaka, na anajua hawezi kulifanya hilo jambo au hawezi kuja, bado anasema uongo, anatoa ahadi zao. Inna ahda kana mas'ula. Yoyote yule ambaye akatoa ahadi iwe akheri, basi ataulizwa bil qiyama, kwa nini umetoa ahadi hujatimiza? Almuslimuna ala shurutihim, Waislamu lazima wakubaliane masharti waliofuata. Idha lam yuhill haram, ikiwa masharti yenyewe hayajahalalisha haramu, yuharimu alhalal, au yanaharamisha halali, lazima utekeleze. Na watu hawajali kabisa kutoa ahadi, kuvunja. Na ndio maana ile economic stability, Uchumi, kutulia kwa uchumi katika nchi unakufa kwa sababu uongo umekuwa mwingi, hadaa zimekuwa nyingi, ahadi hazitimizwi, masharti ya kibiashara ya kazi hatimizi, basi kuna uchumi, kuna ingia nuksi katika nchi, matatizo mengi. Mbali hayo, yaumul qiyama adhabu. Kwa hivyo ufu wa idha wa'adtum, hakikisheni mnahakikisha ahadi unaitoa. Huwezi mpigie mtu simu mwambie na dharura siwezi, na 1 2 3, huwezi mwambie una dharura tu. Kama unataka kumwambia lilokufika, basi mwambie, mpigie simu, mtumie message, tumie WhatsApp, huna tumia, lakini hakikisha unahakikisha kwamba unatimiza ahadi. Ni mambo basic katika dini, lakini muhimu ambayo Mtume amegarantii mtu akiyafanya atamtia peponi. Wa ufu idha tumintum, na vile vile tekelezeni mnapoaminiwa, mnapopewa amana za watu. Mtu kakuweka amana yake umwekee. Mtu kakuweka amana yake katika shirika, katika kampuni, katika duka, hakikisha amana. Katika unaposomesha, unafanya kazi, mtu asema mimi natoka kazini mapema, mshahara mdogo. Kwa nini ulisign contract? Ushajua mshahara 600,000 haukutoshi, unasomesha maskuli kwa watu, unatoka mapema kwa sababu mshahara. Kwa nini umesign contract? Asmuslimuna ala shurutihim, Waislamu lazima kubali masharti. Umesaini mkataba lazima. Kwa nini unasaini mkataba kwenye wizara ya kilimo au wizara ya biashara au wizara ya fedha na mshahara mdogo, halafu hutekelezi majukumu? Huwezi acha usisaini contract au toka katika kazi. Otherwise, vinginevyo sehemu ya mshahara wako ni haramu. Ikiwa umeajiriwa masaa 8 huyatimizi, unatoka, sehemu ya mshahara wako ni haramu, kwa sababu masaa 8 masaa 5, ina maana kilichobakia umefanya khiana. Kuhakikisha mtu kwamba anapoaminiwa, anapopewa majukumu, anapopewa muda, anapopewa wakati, anahakikisha anautimiza ili kuingia peponi. Almuamala, ad-dini muamala, dini muamala. Una dharura, mwambie bosi wako, mwambie alikuweka na dharura leo siji, na dharura leo nitachelewa, na dharura leo naomba kutoka mapema, sio tatizo, lakini sio hiyo kaida yake mtu. Kwa hiyo mambo matatu haya katika hotuba ya mwanzo kwamba tuafikirie kusema ukweli na kuepuka uongo na kusema maneno yaliyokuwa mazuri na kutimiza ahadi na kutimiza amana. Na katika Suratul Mu'minun, katika watu ambao wamesifiwa au wenye sifa za kuingia peponi, Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun, wamefanikiwa waumini, yani wamefanikiwa kuingia peponi. Katika sifa alizitaja, walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un, wale ambazo amana walipopewa na ahadi walizotoa, raun, wanazichunga, wanazitekeleza zilivyo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim. Alhamdulillah alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam, wassalatu wassalamu ala khairi anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, anasema wahfadhu furujakum waghudhu absarakum wakufu aydiyakum. Mwingine matatu asema wahfadhu furujakum, hifadhini tupu zenu. Katika mtihani ambao mtu amepewa, si mwanamke si mwanamume, madhali ana nguvu, madhali bado kijana, lazima atakuwa na matamanio. Ikiwa mwanamke ana mume au mwanamume ana mke, lazima ajitahidi Matamanio yake amalizie kwa mke wake au kwa wake zake. Endapo atashindwa, basi amejua amefeli. Wakati wote atupokufa yuko katabuni. Allah subhanahu wa ta'ala anaambia katika waja wake, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bilhaqq wala yaznun, wala hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, atufanya hayo anapata dhambi kubwa sana. Waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'afu lahu al'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana, atapewa adhabu maradufu yawm al-qiyama, maradufu. Mtu yoyote yule amekufa hajawahi kutubia na dhambi ya zina au ya liwat akakubaliwa, basi atakuwa na adhabu maradufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Seuze wale waliokufa katika zina au katika liwat, ni balaa kubwa sana. Na zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, watu wamepambiwa ndani ya miili wao kuwa na matamanio makubwa ya wanawake na wanawake vile vile. Kwa ni mambo ya kupambana mtu na mwili wake. Anasema Mtume vile vile akasema, waghudhu absarakum, inamisheni macho yenu chini. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anasema wala taznu, msizini. La, akasema wala taqrabu zina, msikurubie zina. Kwa maana kukaa faragha na mwanamke, kukaa ukamkodolea mwanamke macho, kukaa ukaanza kuzungumza naye, haya mambo yanakupelekea kuzini. Mwanamke anaona kama smaku, kuna negative na positive pole zinavutana. Kwa hiyo uwe ujitahidi hata kuwatizama. Watu wengine wanasema an-nadhatu ula, ile kutoka kwangu kwa mwanzo haki yangu. Naam, ikiwa unajua hasa huyu si mke wako wala dada yako wala shangazi yako, hata hiyo moja uruhusiwi. Wengine anasubiri mke apite, ageuka huko mtizame dakika tano nzima alafu achie. Sio hivyo kabisa, kuruhusiwi. Amekatazwa kabisa ndani ya Qur'an. Wa qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Waambie waumini wa kiume yaghuddu min absarihim, wainamishe macho chini, wa yahfadhu furujahum, na wahifadhi tupu zao, dhalika azka lahum, hivyo ni kutakasika kwao na maasi haya. Inna Allaha khabirun bima yasna'un, Allah anajua wanaofanya katika surati An-Nur aya. Wa kulli lilmu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfadhna furujahunna, na waambie vile waumini wa kike wainamishe macho yao chini halafu hifadhi. Kwa hiyo yale mambo yote ambayo yanapelekea mtu kuzini ajitahidi sana kujiepusha, otherwise, kwa sababu ni mtu mwenye nguvu na mwanamke mwenye nguvu anaweza kuingia katika kosa hili kubwa sana. Na mwisho wasema wakufu aidiakum, na zuieni mikono yenu. Una nguvu, unaweza kumpiga mtu kwa sababu kukera, piga kukera, au kwa sababu tu una nguvu, basi zuia. Una mikono yako, unaweza kuiba mali ziko mbele yako na una shida, unaizuia mikono yako. Unaweza kuiba katika duka uliokabidhiwa au katika shirika au katika kampuni, lakini unaizuia mikono yako ili kwa sababu gani? Life hii, maisha haya mafupi unaoishi, ukifa uingie peponi. Unaiweka mbele ya macho yako pepo na uweka mbele ya macho yako moto. Unajua hili nikijizuia naingia peponi, na hili nikijizuia nitajiepusha na moto. Mbele ni lengo kuu, main objective. Kila mtu akijua lengo kuu lake ni pepo na kujiepusha na moto. Ikiwa unaweka hivyo na unaweka mauti yako mbele yako, basi huko namuomba dua sana Allah, basi unafanikiwa. La, ikiwa utaendekeza nafsi yako, matamanio ya nafsi yako, basi utakuwa katika hatari. Afaraita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, unamwona yule ambaye anachukua matamanio ya nafsi yake ndio Mungu wake, anaabudu, anayafuata. Fa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Ama mwenye kuogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, wa naha an-nafsa 'anil hawa, akaicontrol nafsi yake na matamanio, mikono yake akaizuia, fa inna al-jannata hiya al-ma'wa, basi pepo ni makazi yake. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala katika hao. Katika mambo sita haya Mtume alisema Mkini guarantee kuyafanya na guarantee kuingia peponi. Tujitahidi sana kusema ukweli, kutimiza ahadi, amana tulizopewa tusitekeleze. Amana aliyopewa hakika mtu atekeleze, ahifadhi tupu yake, ahifadhi macho yake kutizama vitu ambavyo wanawake na haramu, na vile vile aizuie mikono yake kufanya yote ya haramu. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila mwenye shida yake Allah subhanahu wa ta'ala katika wakati huu, pengine wakati wa ijaba, Allah amuondoshee. Mwenye matatizo na watoto, mwenye matatizo na wake, mwenye tatizo ya waume, mwenye tatizo ya maradhi, mwenye tatizo ya biashara na kazi, naomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake matukufu, Allah subhanahu wa ta'ala amuondoshee matatizo yake. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishe hali kuwa ni Waislamu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون، ويفعلون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون. اللهم اهدنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. اللهم اهدنا واجعل سببا لمن اهتدى. ربنا اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا كما ربونا صغارا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واعف مبتلانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل. وقوموا لصلاتكم.